Yeah, mapema leo hii mchana wa leo Harmonize Konde Boy Jeshi alipokuwa akienda kumalizia ile sound check pale Superdome kwa ajili ya show yake ya tarehe 14 kwa maana ya siku ya kesho Jumamosi, ambapo alikuwa akizungumzia vitu vingi pia kuhusiana na shows na vile ambavyo amekuwa amejiandaa na kusema kwamba show yake hiyo ndio itakuwa moja kati ya show kubwa sana za kuweza kufunga mwaka 2023 kwa sababu amejiandaa sana na anafikiri baada ya hapo atakuwa na show nyingi sana nje na atakuwa yuko busy sana, lakini pia akiwa anajiandaa ku drop ama kuachia album zake nyingine mbili kabla ya mwaka huu kuweza kuisha. Kwa hiyo yuko na mambo mengi sana, yuko lesi sana kuweza kumaliza mwaka 2023 na ameweza kuzungumza vitu vingi sana alivyoweza kuulizwa na waandishi wa habari pale na kufunguka mambo mengi sana sana ambayo nimeona si mbaya kuja kushare na wewe hapa, kuja kuzungumza na wewe na kuyanukuu yale yote ambayo amezungumza pale na kukufanya basi uendelee kukaa kijanja na uweze kufahamu ni kipi ambacho kinaendelea katika industry ya muziki na Bongo Flava kwa ujumla. Bwana, wiki nzima hii Harmonize ameendelea kuhusishwa na kuwa na mahusiano na mrembo Hamisa Mobetto, na moja kati ya maswala ambayo aliulizwa pale na waandishi wa habari ni kuhusiana na hilo kwamba ameonekana design kama vile yuko karibu sana na Hamisa kwa sasa na amekuwa akiposti ama kuongelea sana kuhusu yeye, lakini pia kama ambavyo amesema kwamba atakuja na ngoma nyingine ambayo humo ndani pia atakuwa amemshirikisha huyo BFF yake ambaye si mwingine ni Hamisa Mobetto, ambaye pia ameweza kumshirikisha katika hiyo ngoma ambayo pia ametuweka wazi kwamba itakuja na itakuwa katika moja ya albamu zake ambazo ataenda kuzitoa, yani albamu yake ambayo inafuata. Basi moja kati ya ngoma ambazo zitakuwepo katika hiyo album, basi Hamisa Mobetto naye atakuwepo, ni miongoni mwa watu ambao pia watakuwepo katika hiyo album. So Harmonize ameweza kutu announce hivyo na kutufanya tukae mkao wa kula na kusubiria ni kitu gani ambacho ametuandalia katika albamu yake na vile ambavyo ameweza kupita kwa kiasi gani na Hamisa Mobetto katika hiyo album. Sasa kubwa zaidi pale ni ambapo alipokuwa akiulizwa na alipokuwa akielezea kuhusiana na yuko na ukaribu gani na Hamisa na vile ambavyo amekuwa akiposti sana kupitia Insta story yake kuhusiana na huyo BFF na yeye kujiita side nigga, kwamba kuna utata design fulani hivi kwamba yeye anakubali kuwa side nigga kwa sababu labda Hamisa yuko na mahusiano ama Hamisa yuko na mtu wake mwingine katika mapenzi na yeye amekubali kuwa side nigga. Side nigga ni yule mchepuko wa kiume ambaye anajua jamaa, anajua huyu mwanamke yuko na mwanaume mwingine ama yuko na mume wake, alafu yeye anakuwa mtu wa pembeni, yani side nigga. Kuna tofauti kati ya side nigga na kibenteni. Kibenteni ni yule ambaye yeye analelewa na mwanamke, lakini side nigga anakuwa yeye anajiweza, alafu anakuwa ni mpango mzima, au vipi bwana? Anaweza kawa analisha hata huyo mume wako pia na kumfanya aendelee kutamba na ndoa yenu ionekane kuwa vizuri zaidi. Sasa alipoulizwa kuhusiana na swala hilo, Harmonize alionekana kama vile design ya kukwepa kwepa, kuliweka bayana sana, na inaonekana kama vile kuna surprise nyingi ambazo anaendelea kuziachia taratibu taratibu. Tayari ameshaanza na ma-t-shirt ambayo tumemwona Sam Chaupole leo amevaa hiyo ya BFF, alafu kuna kopa fulani kubwa sana ambalo hilo kopa linaashiria upendo, and of course kila mmoja anafahamu kwamba kopa huwa linaashiria upendo. Alafu katika ile t-shirt kwa nyuma kuna picha ya Hamisa Mobetto. Yep, yani ni best friend wao. Ina maana Hamisa Mobetto ndio best friend wao, ni rafiki yao wa karibu. Kuna watu hawaamini ule urafiki wa mwanamke na mwanaume, na ndio maana masuala yamezidi kuwa mengi na watu wamezidi kuunganisha zile dots kwamba je, kuna kitu gani ambacho kinaendelea hapa kati ya Hamisa Mobetto pamoja na Harmonize. So masuala yakaendelea pale kuhusiana na muziki wake na ni vile ambavyo ameendelea kujiandaa kuhusiana na hiyo show ya kesho, mambo mengi na mengi pale, lakini akaweza kuzungumzia pia na swala lake la kuweza kuingia katika ndoa na mipango yake mizima akiwa kama mwanadamu. Unapokuwa kama mwanadamu ama mwanaume, unakuwa una malengo yako binafsi ya maisha ikiwemo ndoa, familia na vitu vingine. Na yeye alipoulizwa hilo akasema kwamba ni kweli malengo yake ambapo amejiwekea ni kwamba atakapokuwa tayari amepata pesa na atapokuwa ana furaha, atapokuwa anaishi maisha mazuri, yani and of course vitu kama hivyo, na atapokuwa tayari amefikisha umri wa miaka 30 basi anatamani kuingia kwenye ndoa. Sasa ana miaka 29 na amesema tayari pesa anayo, analala vizuri, anaishi pazuri, anakula vizuri, anavaa vizuri, anaimba vizuri, ana maisha mazuri, na watoto wengi wa kike Bongo wamekuwa wakim-DM na kumsumbua sana na nini na nini na nini na vitu kama hivyo.
Akasema ni wakati wake sasa na yeye kupata mwenza, na angetamani atapofikisha miaka 30 ndipo ambapo haweze kupata mpenzi ama mke wa moja kwa moja ambaye ataweza kufunga naye ndoa na kuishi naye milele na kuzaa watoto na kufanya familia kama vile ilivyokuwa kwa watu wengine. Licha ya mziki, pia yeye ni mwanadamu, ni mwanaume na ambaye anatamani kuwa na familia siku moja. So yote haya ameyazungumza hapo Harmonize kuelekea siku ya kesho pale Superdome kuweza kufanya yale maajabu ambayo tumeyazoea kwake, ambapo amekuwa akiendelea kufanya vizuri sana, ameendelea kufanya wonders, na of course mashabiki zake wamekuwa wakiendelea kuenjoy kila siku kutokana na vile ambavyo amekuwa akifanya vizuri na akiendelea kufanya poa zaidi katika muziki wa Bongo Flava. So Harmonize pia akaulizwa kuhusiana na issue ambayo ya kumtaka mwanamke mmoja wa kibongo kuwa mjasiriamali bilionea kutokana na pesa zake ambazo yeye atakuwa anampatia, kama ambavyo alivyokuwa akiwekeza ama kutia pesa nyingi sana kwa aliyekuwa mpenzi wake Kajala. Na alipoulizwa swali hilo bwana alionekana kama vile kucheka sana na kulifafanua na kulizungumzia zaidi. Mara baada ya kuulizwa swali hilo, Harmonize hakusita kujibu na kusema kwamba ni kweli Bongo wako warembo wengi wazuri ambao licha ya kuwa wanamsumbua lakini ni wako hot, yani ni warembo kiukweli. Na moja kati ya watu ambao pia amekuwa akitamani kuwa nao basi ni yupo mwanamke wa kibongo ambaye hakutaka kumtaja jina, na akisema kwamba endapo tu atafanikiwa kuwa naye basi atageuza maisha yake na atamfanya kuwa moja kati ya wanawake wenye hela Tanzania. Yani kuwa mwanao, yani atabadilisha maisha yake kwa sababu yeye anatamani kuwa na mpenzi ambaye pia na yeye anatengeneza pesa, ana njia za pesa, na si mpenzi ambaye kila kitu basi awe alikuwa anamtegemea yeye na nini na nini, kwa sababu anasema yeye ataweza kumwezesha kwa kuweza kumpatia pesa nyingi ambazo yeye mwenyewe huyo mwanamke ataweza kujikimu katika mambo yake na kufanya vitu vyake vingine vyote na kufanya maisha yake yaweze kusonga na kuendelea zaidi. Na ameweza kuzungumza vitu vingi sana, la pia ameweza kuwasihi watu kesho waweze kusogea pale Superdome Dar es Salaam tarehe 14 Oktoba 2023 kwa ajili ya kuweza kupata burudani zilizokuwa kubwa, burudani zilizokuwa nyingi kutoka kwa Makonde Harmonize, Konde Boy Jeshi, unaweza kumuita Bakhresa kama ukitaka. Ni moja kati ya wasanii ambao wanafanya poa zaidi. Mimi nikaona si mbaya kuja kukuletea na kuweza kushare na wewe mtu wangu, mdau wangu wa Bongo Trend TV kwa ajili ya kukaa kijanja, usio bwana, kupata mastori yote makali town, na uendelee kuenjoy muziki mzuri, uendelee kuenjoy story kali kutokea hapa. Na nikusihi tu kwa ambaye bado hujasubscribe, basi hujachelewa, wakati wako ni sasa. Cha kufanya ni rahisi sana, ni kubonyeza hayo maandishi mekundu ambayo yameandikwa subscribe hapo chini na kubonyeza alama ya kengele, na kwa kufanya hivyo basi utakuwa wa kwanza kupata habari zetu na utakuwa mwanafamilia wa moja kwa moja wa Bongo Trend TV na utakuwa unahabarika hapa kijanja. Hii ni Bongo Trend TV. Asante sana kwa kuendelea kuwa karibu na sisi, asante sana kwa kuendelea kuwa mdau na mwanafamilia wa Bongo Trend TV.